Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Nyange, mambo anakwendaje?
Bwana poa, ndugu yangu, pole na majukumu, pole na kazi.
Tunapambana, Mungu ni mwema sana. Nikasema niwatafute upande wa Twaha Kiduku mara baada ya ripoti na kuonyesha kwenye ranking kwamba Mwakinyo ni bondia namba 1 kwa Tanzania, kwa dunia, kwa maana kwa dunia ni wa 57. Sasa tukasema nyie kwa upande wenu mmelipokeaje hili bondia wa Tanzania kuwa namba 1 hasa Hassan Mwakinyo?
Unajua ndugu yangu Lugano, siku zote ukweli hauna kawaida ya kushindwa, huwa unachelewa tu.
Ukweli huo.
Yaani hauna kawaida ya kushindwa, huwa unachelewa. Na ukweli sawa sawa na unapanda ngazi, lakini uongo unaenda kwa nani? Unaenda kwa lifti.
Ndio.
Hayo yanayoongelewa sawa, kwa mtu ambaye wa nje anaweza akampongeza, ila kwa mtu ambaye wa ndani hawezi kumpongeza kwa sababu yeye mwenyewe ni kiazi na anachagua mabondia, lakini sisi hatuchagui mabondia. Unajua siku zote matako ya sufuria huwa hayaogopi moto. Sawa sawa kama mtoto ambaye unampa anapewa homework alafu anarudi nyumbani, wewe baba ndo unamjazia homework, alafu mwisho wa siku kwenye mtihani unakuwa wengine naye. Ni bora umwachie mwenyewe ajaze, akosee umwelekeze, lakini sio wewe unachukua daftari unamjazia. Sasa kwa hili linaloongelewa, kwa mtu akiongea kiushabiki ataongea kiushabiki, ila kiukweli kabisa ni bondia ni wa kawaida na anachagua mabondia, na pia kama ni yeye ni mwanaume inatakiwa Watanzania washataka sana, Watanzania na kiu na yeye, tuondoe ubishi, yeye yupo tu hayupo. Tuondoe ubishi, asaini, sio kuongea ongea tu kwenye mitandao au kupotezeana muda kufanyana kama watoto, mara sitaki, mara nataka, mara sitaki, mara nataka. Kama hataki akae kimya, na kama yeye kidume yuko vizuri basi atie wino, tuoneshe watu burudani, kwa sababu mwisho wa siku walishatokea watu walicheka mzigo mwingi sana akakimbia.
Watu gani hao?
Mfano na juzi amechukua hela ndogo, nashangaa kwa watu wengine anacheza, lakini kwa watu imekuwa ngumu kweli kweli.
Nyange, hebu tuambie ni watu gani waliweka pesa akakimbia?
Kuna watu zaidi ya watu wawili wameweka pesa, wengine wako serikalini kabisa. Waliweka pesa kabisa yani.
Waliweka mashilingi ngapi?
Ilikuwa milioni 250 kila mtu.
Kwa maana yake milioni 500 ilikuwa imewekwa mezani.
Imewekwa mezani. Na yeye juzi amepigana na hela ndogo kidogo, lakini amepigana. Sasa unashindwa kuelewa, kwa mtu mwenye akili lazima utambue kwamba kuna kitu anakiogopa na anajua kitakachomtokea. Na sisi tunajua madhaifu yake yote tunayajua.
Hebu tuambie kwenye ile ambayo unazungumza kwamba kuna watu ambao waliweka mzigo serikalini na akakimbia. Je, kuna namna ambavyo mlikutana nao watu au ni maneno yalikuwa yanazungumzwa na mkazungumza kwamba
watu tumekutana nao na wamefanya mawasiliano baina ya pande zote mbili? Tuko tayari. Hata sasa hivi akituamsha tunampiga yani vizuri. Ila yeye akaingia huko atokea huko mara akaingia, basi nyamaza, bado unaendelea kusonga.
Nyange, kwa hiyo unaweza ukaniambia mpaka sasa hivi hao watu wapo ambao unafahamu kwa majina kama ni kampuni au ni watu, au watu wapo kabisa ambao wako tayari kuweka hiyo pesa?
Yaani watu wanapotaka kuondoa hiyo sintofahamu. Yaani hata sasa hivi akisema niko tayari, pambano linafanyika.
Sasa yeye anachokitaka yeye Mwakinyo kupigana na Twaha Kiduku ni biashara kubwa, ni kama Simba na Yanga, kwa lazima pesa nzuri pia iwekwe mezani. Uwezekani mkaenda kupigana tu alafu hakuna pesa ambayo baadaye itabakia kwa mtu kama kumbukumbu ya pambano husika. Ndio anachokitaka. Muone hata kwenu kama ni faida hiyo.
Ndio maana nasema hawa mabondia wote hawana pesa. Wana pesa ya kula tu. Sasa kwa nafasi yake au nafasi ya Twaha milioni 250 hajakutoa sehemu moja kupeleka kwingine.
Labda yeye anataka hela nyingi, pengine mlivyosikia alikuwa anataka shilingi ngapi?
Alikuwa anataka bilioni 1. Turudi kwenye kabisa uhalisia kabisa. Kuna mtu anaweza kuweka bilioni 1 ampe Twaha yeye aandae pambano na yeye mwenyewe apate. Kawaida kweli kwa nchi yetu imefikia huko.
Kwani haiwezekani? Labda pengine yeye mwenyewe aliona kabisa kwamba akiweka bilioni 1 atakayeandaa atapata labda bilioni 2 kwa sababu ni pambano kubwa.
Kiuhalisia kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo. Yaani sawa sana wewe umekuta mimi nimevaa shati yangu umelitaka. Shati imenunua 20,000. Ninapokataa kukuuzia nakwambia nipe 300,000. Ukiangalia shati ile halina thamani ya 300,000 utanunua hata kama ndio nalipenda.
Manake ni staili kama unakataa hivi kwa staili fulani.
Yaani ukitaka poa, usipotaka basi.
Au sitaki na yani sitaki.
Kwa hiyo sasa tunafanyeje kwenye hapo sasa? Tunatokaje hapo ili pambano pia liwepo?
Yeye sio sisi. Sisi hata kesho. Tunamtamani hata kesho, hata sasa hivi.
Nilimuona bondia wako Twaha Kiduku alikuwa na Meja Semunyu. Walizungumza nini na kuelekea kwenye pambano hilo, au kulikuwa na kitu gani ambacho wewe ulikipata kwamba sasa hivi kuna hatua ambazo zinapigwa? Maanake Semunyu ni promoter mkubwa, huenda kuna jambo lilizungumzwa pale kwa kuelekea kwenye pambano husika.
Kuna fight nyingine tofauti na hiyo. Kuna fight nyingine ndio tupo kwenye mazungumzo na Semunyu. Na tunataka tuoneshe vile vile kwamba Twaha bado yuko vizuri na atarudi na bado hajapotea. Kwa hiyo kuna pambano Semunyu, tunashukuru Mungu kama litakuwa limekaa vizuri, Twaha aoneshe alichokuwa nacho.
Sasa mfano Twaha akipigwa itakuwaje kwenye hilo pambano?
Michezo mbona ndio kawaida, kuna kushinda, kuna kusuluhu, kuna kudraw. Huyo mwenyewe huyo mbona alikutana na vitasa akasema viatu vinambana.
Sasa huko ni Ulaya na, lakini unapigwa Tanzania. Twaha tumemwona kuna mapambano ambayo kapigana hapa kapigwa. Kwa hiyo pengine
Bondia leo ambao mpiga Twaha asaini yeye. Alafu ndio mtajua kuna yule Asimale yule. Alipigana na Twaha. Kuna mtu naye alisema kwamba nani mizigo mizito nileteni mimi. Kilichotokea watu wote wameona kiuongo bongo imetolewa suluhu. Na kiukweli Twaha ambaye hajawahi kukiongea, raundi ya pili aliumia mkono, akapigana raundi 9 zote akiwa na mkono mmoja.
Kwa hiyo ni
watu wengine walikuwa hawajui.
Kwa hiyo Asamala akicheza na Mwakinyo, Mwakinyo anapigwa
vizuri tu.
Kwa sababu Twaha na alipigwa kwa wote, manake Asamale ni kwamba hatumwezi hapa Tanzania.
Na kuna kipindi alimtaka yeye mwenyewe, alirudi nyuma.
Mwakinyo
alimtaka yeye, alirudi nyuma.
Sasa
Ni bondia mjanja mjanja tu, hamna bondia, ni mjanja mjanja tu. Na iko siku mtaona haya maneno yangu huwa yanaishi. Kuna siku mtaona kitakachotokea. Akarukaruka ataingia tu.
Lakini
kwa watu ambao hawana maongezi tufanye kazi.
Lakini Nyange, hebu tuambie Twaha Kiduku sasa hivi ana nyota ngapi?
Twaha Kiduku ana nyota 2.
Nyota 2. Na Mwakinyo ana nyota ngapi sasa hivi?
Sasa si kiuongo uongo, nyota 2 kiuhalisia, hapo nyota 2 kiuongo uongo. Nyota za Mwakinyo za uongo uongo, za Twaha ni za uhalisia kabisa.
Kwa hiyo sasa kuna mmoja ameongopa na mmoja ambaye ni uhalisia. Kwa hiyo hizo nyota anaweka mwenyewe au zinaweka kwenye mpango gani?
Sasa kama mmemtafuta bondia dhaifu na mmeongea, kuna maongezi, kitakachotokea nini?
Kwa hiyo bondia dhaifu anaweza akakupa nyota kumbe?
Inategemea sasa maongezi hapo.
Sasa mimi najua nyota huwa zinapatikana kukiwepo na bondia ambaye ana nyota, manake utaenda kuzichukua nyota ambayo yuko nazo kule. Kama hana nyota manake hawezi kukupa chochote.
Iko hivyo bwana, kuna mpunga hapa. Badala ya makubaliano kupoteza unaongezewa hela nyingine. Na ukiangalia mabondia wengi wa Kiafrika vile vile njaa. Ndio hivyo inapokuwa.
Kwa hiyo sasa hapo tunasemaje sasa? Ni kwamba kuna namna ambavyo mtawarudisha wale watu ambao walitaka kuweka pesa, yapo mazungumzo hapa tena kuelekea kwenye pambano lingine.
Yaani sio kuwarudisha, yeye anatakiwa akubali. Akikubali, yani ipite hata siku moja, watu wanaweka mpunga.
Tunaweza Nyange tunaweza tukawapata watu hao ambao walikuwa wamezungumza na pande zote za Mwakinyo na nyie, tukafahamu sisi kama waandishi wa habari, alafu tujue tu hata hatua zao zikoje, hata walikuwa sehemu gani.
Walichokwama ni hicho, yeye Mwakinyo anataki.
Manake watu watajua ni maneno tu, pengine hakukuwepo na vikao vyovyote. Nishasikia pia kwa kupitia meneja wa Mwakinyo kwamba hakukuwepo na kikao chochote na hakuna mtu aliyekaa mezani na kuzungumza kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo wewe unatuhakikishia kwamba tunaweza tukawapata watu na tukawatafuta, tukaongea na waandishi wa habari wakazungumza hilo swala.
Wanapatikana.
Wanapatikana. Kwa hiyo unaniahidi mimi hao watu na unanipa namba zao au unawasiliana nao ili tuanze hatua
mapema sana.
Mapema sana. Asante sana Bwana Nyange.
Shukrani.
Asante.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.